Maya, nadhani unanielewa vizuri.
Maya, ambia ukweli, mimi sihusiki na chochote.
Samahani.
Sio mgeni na nitakufanya kitu ambacho Maya,
Maya, samahani, niseme
Ah, ambia ukweli, mimba ya nani hiyo?
hiyo mimba ni ya nani?
samanini.
Sema mama.
Najua mamangu kafanya kila kitu ili mwanae niende shule nisome, lakini naogopa kuharibu furaha iliyotengenezwa kwa kipindi kirefu.
Kuharibu furaha iliyotengenezwa kipindi kirefu.
Ndiyo
Una maana gani?
mama, God hana makosa.
Mwenye makosa ni nani?
Maya! Maya!
Abe,
Uko wapi?
nipo jikoni
Ah, niletee bwana maji ya kunywa hapa mara moja. Ewe jamani, simuoni mawazo. Weka jagi chini hapo. Kaa kwanza kidogo. Vipi mazingira ya jikoni?
bado napika.
Ah, tumbo ujue unajikunja ujue.
Vumilia kidogo tu mjomba.
Si unajua tena mimi mjomba wako na matatizo ya vidonda vya tumbo.
Eh, najua, subiri kidogo.
Ah, haya. Sema nini? Maya, sema nini unajua? Lakini nataka nikwambia. Kwanza mamako katoka.
Kitu gani? Katoka sijui kaenda wapi.
Ah, hiyo bwena hiyo nimeipenda.
Kwa nini sasa mjomba anasema hivyo?
Hiyo bwena hiyo. Ah, bado sijasema, utaelewa tu.
Jambo gani? Mbona nitisha?
Yaani ni jambo la siri, yani yeye hapaswi kujua.
Siri tena?
Eh, siri sitaki kabisa, yani sitaki dadangu ajue. Yaani sitaki ajue. Na akijua mimi na wewe tutakuwa mbali mbali.
Kwa nini mjomba anamaanisha nini?
Utaelewa taratibu mdogo mdogo kama platinum. Iko hivi. Bwana, mimi bwana, kwanza wewe.
Usinishike bwana.
Mjomba wewe mzuri.
Kwa hiyo kama mzuri
Yaani wewe unafanana na ule mwigizaji wa Bollywood yule anacheza na ule Shah Rukh Khan.
nakuja kusema kwa mama, umalaya tu.
Yule Priyanka yule unafanana naye.
Nakuja kusema, wewe ongea kidevu.
Bwana mimi nimekuelewa bwana mjomba.
Umenielewa nini?
Yaani kifupi ni
Nakuja kusema kwa mama. Nakuja kusema.
sema kwa mama nini na kama mtoto mdogo?
Nakuja kumwambia mjomba kanitongoza.
Ah ah.
Nakuja kusema hivyo hivyo.
Ah. So mambo mazuri au useme kwa mama nini?
Asa wananiambiaje mjomba wako anakamali?
Sasa mimi nimeona vitu vizuri.
Vitu gani?
Yaani mbuga imevutia watalii.
Hamna mbuga hapo. Mimi sina mbuga. Nakuja kusema kwa mama.
Au utakuwa unanifanyia vibaya.
Nakuja kusema.
Haya.
Haya.
Yaani mjomba una nawili.
Kwanza ushazeeka.
Mimi nimezeeka.
Tafuta mke wa kuoa.
Kweli, lakini sasa mjomba naye apewe.
Kwani ndakupika unanichelewesha.
Ah. Haya bana. 50, 50, 100. Ah. Tafanyaje? Hii hapa hii. Za shule.
Safi, shikamoo.
Ah, shikamoo tu kwa wawili, shikamoo ya nini?
Sasa si mjomba nakusalimia.
Ah, hiyo kiisa Easter tu yani kibosi, yani mambo vipi poa, WhatsApp, WhatsApp.
Mimi sijazoea.
Ah, hujazoea nini mjomba? Sikia sasa. Iko hivi.
Mbona vua shati?
Ah, kuvua shati tena.
Ndio joto hilo.
Ah, bongo si joto tena, wewe mwenyewe unaelewa.
Ah.
Sikia sasa. Wewe umelizungumziaje kuhusu kile kikao kilichokaa?
Kwani picha nataka nipite.
Sikia, kwani hujabadilisha maamuzi?
Maamuzi gani tena?
Ah, maamuzi ndio jambo tulokaa kikao zaidi ya Diamond Platnumz na Lavalava.
Yaani mjomba hata uelewi.
Kile kikao kile kikubwa. Tuna kikao.
Usipende kufosi. Mimi hata sikutaki.
Kufosi nini? Kufosi nini sasa? Wakati jambo lenyewe lepesi tu dakika sumni. Sasa mjomba naye nifikirie hata kidogo basi.
Nini? Nikufikiria nini?
Au yani upwiru umekabako zaidi ya Alikiba.
Ukweli ndo kitu gani? Mimi nipite, nataka nipite.
Yaani upwiru umenikabako.
Mimi nataka nipite, alafu nakuja kumwambia mama ukiendelea hivyo.
Upite. Nini sasa unakodoa macho? Ulikuwa unaleta uzito rafiki yangu, jambo lenyewe lepesi.
Wewe ulifanya na kizuri.
Ah, kizuri ni mbona simple sasa. Ah, umwambie mama nini wakati mambo yenyewe tushamaliza.
Nakuja kumwambia mama. Mambo nini?
Wakati kujiendekeza nini?
Unaendekeza tu.
Sikia sasa, mimi ndio nishamaliza jambo na mimi sitaki nilisikie sikie maneno kutoka kwa mama yako.
Nitamwambia mama.
Ole wako.
Namwambia.
Na nimerekodi.
Kwa hiyo kama kirekodi.
Nasambaza linki.
Nasambaza linki. Ila useme kwa mama nini na wakati mambo yenyewe mepesi rafiki yangu.
Nakuja kusema kwa mama.
Jambo lenyewe tushalifanya likawa lepesi fresh. Mimi nitakuzingatia hata mazingira ya skuli nini. Vinoti noti vitakuwa vikupigi chenga, wewe zima ngoma. Kwani wewe wasiwasi wako nini? No. Wewe wasiwasi wako nini? Mimi nitakuzingatia nini mazingira fresh, utakuwa wazi yani fresh yani.
Fresh nini? Unajua mimi
Wewe usimwambie bi mkubwa, wewe kausha, nifanye hili jambo lipite.
kirahisi rahisi tu.
Najua ni ngumu lakini wewe na usinyamaze rafiki yangu, unanitunzia siri mimi mjomba wako.
Mimi si mjomba wako lakini.
Ndiyo ndo nitunzie siri.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nitunzie siri.
Kwa nini umenifanyia hivyo?
Ah, bahati mbaya tu UPWIRU umenikaba koo.
Kwani wanawake wengine hawapo huko?
Ile emergency tu kama mitaa nyekundu za barabarani.
Basi ungemchukua dada yako ulale naye, sio mimi.
Bwana mimi naomba unielewe. Utunze siri, usimwambie mama yako.
Ndio hivyo nakuja kusema kwa mama.
Ah, wewe nawe. Mimi bwana nitakuwa sikupi vizawadi. Wewe mimi sina kujua wewe unapenda penda vizawadi zawadi. Nitakuwa nakuletea biskuti zile za chocolate wewe unapendelea. Sasa je, nitakuwa nakuletea biskuti za chocolate. Kuna zile yogurt nakuletea yogurt, biskuti za chocolate fresh, masapta sapta ya Azam yale. Kwa hiyo mimi niko ndani.
Mimi nakuja kusema nipo pale pale.
Ah, usiseme bwana.
Nakuja kumwambia mama. Wewe unanifanyia nyama kama huo mjomba wako.
Usiseme bwana, sio vizuri. Mimi naenda bwana. Sasa nitafanyaje?
Nakuja kusema. Nenda tu nakuja kusema kwa mama.
Nchi ngumu. Wachagua sana kwenda na mchanga. Kila kitu nimekiona kwamba huo ni ujauzito na huo ujauzito ni wa kwangu mimi. Hivyo basi unatakiwa unisikilize kwa makini, tena utumie akili kwamba hiyo mimba mimi nisionekane mwenye hatia. Kuna yule kijana ambaye unaongozanaga sana,
Simtwishi mzigo wa watu mimi.
yule ndo fani awe huo ndo mzigo wake.
Simpelekei.
Na ukikiuka, unamjua Adolf Hitler?
Namjua.
Ah, yule mimi ndo nilomuua. Unamjua Vasco da Gama?
Ndio.
Ah, yule mimi nilimuua mimi. Unamjua Chifu Mkwawa wa Iringa?
Ndio.
Walisema kanyongwa. Walisema sijui kajinyonga, yule alikujinyonga, mimi ndo nilomnyonga. Hivyo basi. Ah, nilitaka kusahau. Unamjua nani huyu msanii aliyopotea potea, usitaki nimtaje jina. Kapotea sehemu ambayo hajulikani sijui. Ni mimi ulikuwa mchongo wangu. Hivyo basi. Mimi ni mtu hatari sana katika haya maisha. Unaniona tu hapa. Lakini nikikugeuzia upande wangu wa pili, mimi sifai hata kwa kurumagia. Na ukikiuka nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa toka uzaliwe kwenye tumbo la mama yako. Nitakufanya kitu kibaya.
Mimi siwezi kumpelekea mtu ambaye hajakifanya kitendo hicho. Hii mimba ya kwako.
Ole wako unitaje.
Nakutaja?
Ole wako. Narudia tena ole na kupoteza kwenye huu ulimwengu.
Sasa utanifanya nini?
Japokuwa mimi sura yangu inaonekana kama nguruka. Hivyo basi, sikia. Huo ujauzito kamkabidhi yule kijana. Mimi uwezi.
Mjomba mimi siwezi.
Kama ukihitaji kujua upande wangu wa pili, basi kaidi maamuzi yangu. Ni bahati mbaya tu dada.
Kumbe ni kweli.
Ni bahati mbaya.
Waacheni, waacheni ugomvi wa kifamilia.
Ni bahati mbaya. Oh, Kicheko umekosa nini kwangu? Eh? Unaniharibia mtoto. Kicheko unaniharibia mtoto.
Nani?
Kicheko unaniharibia mwanangu. Eh? Umekosa nini Kicheko?
Ah, kicheko kachekesha.
Umekosa nini jamani mdogo wangu? Umekosa nini? Unaniharibia mwanangu. Kicheko. Hivi siku zote.
Alafu mama alikuwa ananiambiaje hii mimba nimsingizie Godi.
Kumbe mjomba ndio maana wote.
Kicheko, hata sura ya haya huna.
Mzee, wacheka wote.
Mimi dada yako. Eh?
Mnataka mimi nifungwe.
Unanishawishi vitu vya kipumbavu. Kumbe Kicheko, natamani hata nikuue. Kicheko, unaniharibia mwanangu.
Mwache bwana, mwache.
Kaa kwanza.
Mwache bwana. Kaa chini, kaa chini.
Kaa kwanza chini, kaa kwanza chini.
Kaa chini bwana.
Tulia, tuliza pressure basi basi basi.
Ili jinga ili.
Sasa mbona uache?
Tulia.
Ili jinga ili jinga hakuna
Tulia, tulia basi jamani.
Bwana nataka mimi nifungwe.
hata kumsaidia.
Jamani, subiri kwanza.
Jinga ili.
Subiri kwanza, hebu tulia.
Jinga.
Sema sasa umeona.
Ila huyu hana akili kabisa.
Sawa.